Preview.
African to like music.
Amebadilisha na jina langu Yesu yeye. Amebadilisha na jina langu Yesu Amebadili maisha yangu Yesu Amebadilisha maisha yangu Yesu Amebadilisha na jina langu Yesu yeye. Amebadilisha na jina langu Yesu Amebadili maisha yangu Yesu Amebadilisha maisha yangu Yesu Magonjwa yangu huyu Yesu huzuni zangu zote, kukataliwa kwangu magonjwa Yesu, sasa mimi
Oh yes, my people, familia ya Church Breakfast, karibuni sana kwenye exclusive interview Jumapili hii tulivu kabisa, na ninaamini kabisa una shauku ya kujua nani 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 yuko mjengoni. Of course leo niko na Neema George yuko hapa na kuna mengi ya kuweza kuyafahamu kutoka kwake. Kwanza nianze kukaribisha ibadani. Karibu sana katika ibada ya leo, ibada nzuri sana, ibada ya mafundisho ya neno la Mungu na maombezi moto moto. Utakapokanyaga madhabahu ya Yesu unakutana na baraka zako kwa namna kipekee sana. Tuko mwezi wa pili. Yes, na Neema tayari yuko hapa. Karibu sana Neema.
Asante Boniface.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Wow, wow, wow. Una shine, una waka waka.
Yes. Asante, namshukuru Mungu sana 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 sana.
Ah, safi sana. Kwa ambaye amfahamu Neema George na safari yake ya muziki wa Injili, tunatamani tufahamu leo mpaka hapo ulipofikia, ulianzia wapi mpaka hapo ulipofika?
Yes. Kiukweli nimeanza muda mrefu sana Boni.
Okay.
Nimeanza kuimba nikiwa mtoto Sunday school.
Ndio.
Kwa hiyo nimeanza kuimba nikiwa Sunday school.
Okay.
Nimeimba kwaya ya watoto, nikaimba kwaya ya wakubwa.
Oh yes.
Jinsi ambavyo nilizidi kukua ndo nilizidi kuendelea kumwimbia Mungu.
Wow.
Baadaye niliendelea kuimba kwaya makanisa makubwa makubwa, then nikaona sasa nina wito wa kuimba binafsi.
Oh yes.
Nikaanza kuimba binafsi na namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika.
Huo wito wa kuimba binafsi sasa nataka kujua uliuona wewe ama watu waliona kwamba Neema unaweza ukaimba?
Kiukweli kwanza, tofauti na kuimba kwaya tu nilikuwa nikiimba praise.
Eh. Oh yes.
Yes, kwa hiyo watu waliona uwezo wangu na walisema Neema unaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo yes, unaweza.
Wow. Eh.
Kwa hiyo nilivyoona vile kwamba nasikia wito ndani yangu na kuna watu ambao wananisapoti kufanya kitu, nikafanya kitu mpaka hapa nilipofika.
Okay, sawa. Sawa. Uko kwenye Praise Team, unaimba vizuri sana na kwaya pia unaimba vizuri sana, lakini ni mwimbaji binafsi ambaye of course kuna watu nyuma pia wanatamani kuwa kama wewe.
Yes.
Nimekuwa nikifuatilia sana watu mbalimbali ngome ya Yesu Kristo, kila anayekutana naye anakuita Kikombe.
Yes.
Why Kikombe?
Kikombe ndo nyimbo yangu ya kwanza kabisa kuimba ngomeni mwa Yesu.
Okay.
Kwa hiyo ile nyimbo ilipendwa sana, mpaka leo inapendwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ile nyimbo ina maudhui fulani hivi. Kwa hiyo amewachanganya watu, unakuta nimeimba ile nyimbo muda mrefu, watu wakawa wanaipenda sana.
Oh yes.
Kwa hiyo ikafika hatua ni kila ninapopita ngomeni, Kikombe, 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 kutokana na ile umaarufu wa ile nyimbo ambayo nilikuwa nikiimba.
Ndio. Kikombe, Kikombe. Ambapo jina lake halisi la wimbo?
Wimbo unaitwa Jaribu ni Daraja.
Sawa sawa.
Yes.
Safari yako inakwenda vizuri mpaka hivi sasa, tunaendelea kupokea kazi zako nzuri sana na bora sana. Nini ambacho Neema George unakizingatia sana katika swala zima la uimbaji?
Kiukweli nazingatia sana maombi kwa sababu kazi haiwezi kwenda bila Mungu.
Oh yes.
Kwa hiyo namtanguliza